Kitu anachokifanya Kibisawala, haja assist hajafunga, lakini mchango wake mimi kila siku nahitaji aanze. Jinsi mabeki wanavyopata shida na jinsi ngoma ya wapinzani jinsi inavyogawanyika, kuna wachezaji wanacheza free sana.
Taifa.
Nitajie winga gani Simba ukimtoa Kibu Denis?
Mchezo wa kwanza umemuona
Ukimtoa Kibu Denis ambaye anaweza kumsaidia beki wake, ukimtoa Kibu Denis nitajie winga alobaki Simba, mweke Mutale, Mona, mweke Chasambi, mweke Karabaka, Barua, nitajie nani winga gani anaweza kucheza kwenye namba kubwa kama Kibisawala kwa mchezo aliofanya juzi, nitajie.
Barua.
Ndio utanielewa kwa nini niko namtaka Kibisawala. Juzi Shabalala aeni alirelax. Hakuwa hana pupa. Anakuja chini mwanamume anachukua mali yake anaanzisha, tunaondoka. Shabalala anakaba kwa namba kubwa. Sio ile kusema mtu anaenda kumkaba kashasababisha faulo. Akabi hivyo. Unaona kabisa, mbona kama huyu fullback akivuka mstari wa kati bwana huyu winga anatisha. Yaani kama hajavuka unasema hii fullback hatari. Akivuka hii winga inatisha.
Kwamba Kibisawala akiwa huku kwenu ni beki kama Shabalala, akienda mbele
Hatari. Unasema baba hii winga inatisha. Nitajie ukimtoa Kibu Denis. Juzi kakarelax kichizi Shabalala. Karibuni dakika 80. Unajua kwenye mchezo wa mpira unaweza usifunge, unaweza usiasisti. Nini unaenda kukifanya? Nini mona unaenda kukifanya kwenye timu yako, yani kwenye kusaidia timu yako? Mchezaji bora anahitaji muda. Huo ni mchezaji mzuri ndo anahitaji muda. Mchezaji bora anahitaji nafasi tu. Karushiwa jezi kaanze. Huo ndo mchezaji bora.